Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Sara tuko na mwanadada Sara
Masomaso
I say, yuko anasikiliza hiyo ngoma kwa raha zake,
mukome na matandu nala na yeye temana ni
ana shida, yuko na mpenzi wake Dava King In,
vioti tano
kama ambavyo anajiita Sara Dava King In. Kwa hivyo yuko na mwanaume wake Dava King In,
salama
wanakula bata,
ziba simone ni ya moyo wangu namwona yeye okimasomaso nyewivu mukome ni ya matandu nala na yeye ananichuna.
wanakula starehe. Sa sa, haya bwana, haya bwana, do the voice is Zoba. Haya bwana, hapa kwenye comment section hapa huyu akaja akasema kwamba mbona mkono kama wa simba. Huyu akaja akacheka tu kwa sababu kwamba ringa dada na ukipendwa udeke sana dada. Huyu akaja akasema pia kwamba napitaje bila kukomenti, wewe uogopi? Huyu akaja akasema Sara kama Sara kamwambie mimi nakuelewaga sana da Sara jamani, jana umenidanganya. Okay, anafahamiana hawa. Huyu akaja akasema kwamba popo si ndege, kula raha zako Sara wa mapendo. Huyu akaja akasema huo mkono wa Baba T kabisa. Huyu akasema kwamba unajua maana ya ad au ndo unaandika tu? Ad ni tangazo. Haya, hapo unatangaza nini mwaya? Huyu akasema kwamba Sara, kuna kazi ninataka kukupa, sema sina hela. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo vipi, mnaendeleaje? Nimekumisi sana Sara. Wanafahamiana au la? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Kuna video nyingine hapa ambayo pia akaiposti Sara akiwa na mpenzi wake Dava King In, ni kula bata tu. Ni mwendo wa bata batani. Pendo umenoga kweli kweli, ni mambo ya mapiza manini. So ya wanaenjoy wenyewe. Ambapo huyu akaja akasema sema Sara, sasa hivi una enjoy maana jamaa anajua akikuacha utarudi kwa Chibudi. Huyu akaja akasema kwamba atakushinda mtabiri tambi tambi, kwamba atakushinda mtabiri tambi tambi. Huyu akaja akasema kwamba naona anayalocha. Huyu akaja akasema kwamba mimi nataka urudiane na Nasibu, achana na huyo bwana. Huyu akaja akasema kwamba nimekosekana mimi tu hapo. Sara akasema kwamba nakusubiri urudi kipenzi. Kwa sababu kwamba enjoy your time with your boyfriend. Kwa sababu kwamba sema sipendagi mijanaume yenye kuchora mitatu mpaka kwenye vidore. Huyu akaja akasema kwamba Sara wa Mondi nenda akamwambie kuna nini tena kimetokea? Kwa sababu kwamba hii pizza mpaka itoe damu aisee. Kwa sababu kwamba dada lini hii na mimi niwepo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba nawaona mnavyokula hela za Diamond Platnumz. Natania tu jamani. Huyu akaja akasema kwamba love you from French. Huyu akaja akasema pia kwamba umenoga sana kipenzi Sara. Watu hapa namsifia kweli kweli Sara. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba nenda kamwambie. Kasa kwamba wewe ni mzuri sana Sara, kamwambie. Kwa sababu kwamba hicho kidhungu tu mimi hoi. Anasema kwamba kwa nini mtu usitumie tu Kiswahili jamani? Kwa sababu kwamba mlikuwa hamwamini kuwa alikuwa kisu, mlimuona Diamond Platnumz muongo. Asante Diamond Platnumz, maana kwa sasa nadhani watu wamekuelewa. Kwa sababu kwamba kweli Sara wewe ni mzuri aisee. Wewe ni kama Beyonce kweli. Mbona ile siku haukuwa hivyo aisee? Ndiye akaja akasema kwamba atakuwa alimtumia vya kutosha. Yakaja akasema kwamba umetunyosha dada, wacha shame Dava King akupende tu. Yakaja akasema Beyonce nakupenda sana. Anapenda siku moja nikuone, umependeza sana. Kwa sababu kwamba kwa hili vazi tunaomba Diamond Platnumz arudie ile video ya kamwambie umependeza sana. Huyu akaja akasema kwamba baruza mama, baruza. Kwa sababu kwamba kazuri kenyewe jamani. Kwa sababu kwamba lakini Sara wewe ni mzuri sana. Kawaiti, bikizee uzee wa hivyo huna mpa Anasema kwamba lakini Sara we ni mzuri. Okay, anasema kwamba wakwite bikizee uzee wa hivyo huna mbambamba kipenzi na biashara vilivyobakia watu wanakuonea donge. Sijui ana maana gani jamani, watu wanaandika hapa vitu visivyoeleweka. Kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri sana, kwa sababu kwamba binti Sudi Linyo. Okay, anajiita binti Sudi, kumbe ni binti Sudi Linyo. Okay, Sara binti Sudi au yakasa kwamba karembo kenyewe mzuri sana. Sara kamwambie shoga yangu, sitagi akaunti yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba nice one, kwa sababu kwamba hili ni dada lizuri aisee, kumbe. Huyu akaja akasema pia kwamba Beyonce kama Beyonce. Sara wa Diamond Platnumz umependeza sana, kwa sababu kwamba alimtumia pesa mwa. Akasema kwamba wow, kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri sana jamani, kwa sababu kwamba msalimia Grace Mwambojoke. Huyu akaja akasema they are. Huyu akasema pia kwamba Zuchu hawezi kukufikia kwa uzuri wako. Maanake huyu hapa anaamini kwamba wakipangwa hapo Sara na Zuchu, basi Zuchu anapelea kwa Sara. By the way ni maoni tu. Kuna wengine watakataa kwamba bwana Zuchu ni mzuri kuliko Sara, kuna wengine watakubali. Kwa hivyo ni maoni ya watu. Sasa pia kwamba mashallah mashallah mashallah, Sara we ni mrembo sana, tena ni mrembo na nusu. Kwa sababu kwamba today you look so beautiful. Akaja akasema kwamba jicho lipo mdomo upo, mashallah Sara. Kwamba bwana Sara jicho lipo mdomo upo. Kuna watu hawana macho jamani na midomo au? Akaja sasa kwamba we ni mzuri sana. Akaja sasa kwamba sema unakuwa mcharo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.